Nikajaribu kumweleza, hakuna. Mali nimekaa pale kwa ofisi, contractors walikuja. Wanasema, "Chief of Staff, we want to be paid."
Naam.
Mimi yes.
Kabla tu hapo kwa contractor, nataka tusikie kuna watu ambao wanatazama hapa na wangependa kucall in, wangependa kusema. Hebu Yusuf tupeleke katika hiyo sekta, alafu turudi kwa hii maneno ya chief of staff wa baraza.
Haya, halo.
Hello.
Yes.
Hello. Yes.
Jitambulishe, wewe ni nani?
Habari ya mheshimiwa.
Mzuri kabisa.
Mimi ni Alex Okinda Siku.
Yes, Alex.
Ni mimi Okinda Siku. Sasa nilikuwa nakwambiaje mheshimiwa?
Naam.
Na kuombea mazuri, ukuwe salama, kura zako, kuna watu wenye niko nao huku hivi Nairobi. Okay, mimi niko Nairobi Utawala.
Asante.
Halo?
Nakupata vizuri sana Alex.
So kuna watu wenye niko nao na wanafurahia mambo yako yote, utie bidii
Asante sana.
na shughuli zako zote zikuwe mzuri. Niko na group zangu zenye niko nazo huku na wote ni Waluhya wangu na wanatoka sehemu yako, kura yako yote iko kwao.
Nashukuru sana, tutasemezana tena. Na ukiwa na jambo lolote unatuandikia ujumbe na unasema yale ambaye yanahitajika katika Bonga na Cleo.
Asante sana.
That is good. Hebu tuambie contractor wanafanya nini?
Sasa contractor wanakuja, unaitwa kwa ofisi, unaambiwa, "Ken, huyu ni contractor ametoka Mumias, ensure."
Naam.
Hata contractor mmoja alikuwa Radoli, Lucas Radoli, na kama nadanganya, Lucas Radoli akuja hapa aseme nafanya nini, nadanganya. Akaambia Lucas Radoli kwamba pesa yako milioni 4 utalipwa. Ken akapa, Ken fuatilia.
Naam.
Ukienda kwa June, ule chief of staff finance, unamwambia governor amesema pesa ya Radoli lipa.
Yes.
Yule anakuambia hakuna pesa. Ile iliniuma sana moyo kwa mimi ni chief of staff, my own cousin, former chief principal wa Sigalagala, Bernadette Kanute, the owner wa hii hoteli inaitwa Villa Matias.
Cannot.
Eti county government officers walienda huko mkutano, walikula chakula ya 80,000 na Bernadette amekuwa akifuata hiyo chakula for 8 months hajalipwa.
80,000.
80,000. Na mama ya Bernadette na mama yangu ni madata. Nikaenda kuambia governor, "Governor, hii madeni ya 80,000 tafadhali tuweze kulipa." Umejua tena Bernadette akienda nyumbani anaona kama mimi chief of staff sijamsaidia kwa sababu I'm unable kumlipa.
So unajaribu kusema zile pending bills ziko mingi sana katika county.
Ziko mingi na si ati ni pending bills kubwa kubwa, ni kubwa na ndogo. Kuna paka ya 80,000 yenye nimesema ya Villa Matis. Wakuja watuambie hapa walilipa lini. Hiyo tu ni ndogo, lakini pia kubwa ziko. Nikaenda Yes.
Lakini nakuuliza kidogo tu. So nyinyi katika county government ya Kakamega kwamba ati mtu akitaka kulipwa deni lake ni lazima akuwe anajuana.
Lazima aende kwa governor.
Ni lazima aende kwa chief of staff, aende kwa governor, bila governor si inafaa iwe system ambayo ukifanya kazi certificate kikuja unalipwa hata bila kumjua governor.
Yes. Sasa hilo ndio nilikuwa najaribu kumweleza kwamba ndugu yangu gavana, ili tuweze kusaidiana kwenye uongozi, malipo ya contractors sio lazima hata complaint ikuje huku, unless wewe umeenda kulaunch project haiko na umwambia chief officer usilipe hii project ni ya ukora. Ndugu zangu, nilifanya kazi ya 40 days na zilikuwa the 40 days in the wilderness. Mwezi wa Disemba kwanza hatukulipwa.
Bonga na Cleo.